Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV, tuko katika vile vipindi vyetu vifupi vifupi vya historia ya visa vilivyozungumzwa katika Qur'ani tukufu. Leo tutaanza kuzungumzia visa vya baadhi ya manabii baada ya kumaliza kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam. Na tutaanza na Sheikhul Anbiyai Nabii Nuh alayhi salam. Kwa hiyo tupumzike kidogo, baada ya mapumziko tutaendelea na kisa insha Allah taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ametusimulia visa vya maisha ya mitume na juhudi walizofanya katika zama mbalimbali. Kwa hiyo sisi tuna bahati sana ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, tukielewa vizuri Qur'ani na kuifanyia kazi, tunakuwa kama tumeishi umri wote tangu kuanza dunia. Tunaelewa mazingira ya watu wa mwanzo na waliofuata na waliofuata mpaka wakati wetu, na pia tunajua yatakayojiri baada ya hapo. Ni elimu ya kutosha tumepewa kwenye Qur'ani. Kwa hiyo tusipuuze na tuzingatie vizuri kwenye hivi visa. Kwenye aya ya 59 ya suratu Al-A'raf, Allah ametusimulia kisa cha Nabii Nuh alayhi salam. Na huyo anaitwa Sheikhul Anbiya kwa sababu mitume wote waliokuja baada ya hapo wanatokana na yeye. Anasema Allah, laqad arsalna Nuhan ila qaumi, kwa hakika tulimtuma Nuhu kwa watu wake. Faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu inni akhafu alaykum adhaba yawmin alim. Akawaambia watu wake, enyi watu wangu, muabudieni Allah, hamuna mola mwingine zaidi yake. Naogopea mkiacha kufanya hivyo kuna adhabu siku ya Kiyama, adhabu yake ni kubwa, inauma. Qala almalau min qaumi, wakasema viongozi katika kaumu yake. Yani tangu huko nyuma watu wanaishi katika nidhamu ya dola, wanakuwa na viongozi wao wenye sauti, wenye maamuzi na wanaheshimiwa. Lakini Allah asiporidhika na mwendo wa watu, ndo walikuwa na desturi ya kuleta mitume, kwa sababu mtu wa kwanza, binadamu wa kwanza aliishi kwa kufuata dini au mwenendo wa maisha wa Mola aliyeumba. Lakini kama kanuni ya kimaumbile inavyosema, aliye hai huzaa mfu na mfu huzaa aliye hai. Hata kama anayesimamia jamii ni mtu mwema, miongoni mwa watu wanaozalikana na jamii hiyo wanakuwa ni waovu. Kwa hiyo akiondoka yule msimamiaji mwema, waovu hutengeneza nguvu, na pengine hata wakati huyu mwema yupo, wanatengeneza mbinu za kumuondoa kwa sababu ya kutokuridhika na muongozo wake. Duniani mtu huwa hapendwi na wote, na pia huwa hachukiwi na wote. Kuwa mwema kadiri utakavyokuwa mwema hukosi maadui, na kuwa mbaya kadiri utakavyokuwa hukosi marafiki. Hii ndo kanuni ya kimaumbile ya binadamu. Kwa hiyo wakati huu anatumwa Nabii Nuh, ile dini ambayo ilianzia wakati wa Nabii Adam, kaja Nabii Idrisa, ilikuwa imeshapotea. Wasio na dini ndo walikuwa na nguvu na wengi. Sasa Allah akamtuma mtume wake Nuhu kwenye mazingira hayo. Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi, tumemtuma Nuhu kwa watu wake. Faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, akawaambia enyi watu wangu mwabudieni Allah, hamuna mola mwingine zaidi yake. Inni akhafu alaikum adhaba yaumin alim, yaumin azim, mimi ninakuogopeeni kupata adhabu ya Allah siku ambayo ni kubwa adhabu yake. Qala almalau min qaumihi, wakasema wale watukufu waheshimiwa viongozi katika kaumu yake, inna lanaraka fi dalali mubin, sisi tunakuona wewe Nuhu ni katika watu walio kwenye upotevu wa wazi. Qala ya qaumi laisa bi dalalatun, akawaambia enyi watu wangu, sina upotovu mimi siko katika upotovu. Walakinni rasulu min rabbil alamin, Lakini mimi ni mtume niliyetumwa kutoka kwa Mola wa ulimwengu. Uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Ninakufikishieni risala, yani ujumbe niliotumwa kwenu. Na mimi ni mtoaji nasaha, ninawanasihi tu ndugu zangu. Ninayajua mengi kutoka kwa Allah ambayo nyinyi hamuyajui. Awajibtum an jaakum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum, hivi ndo mnaona ajabu kukujieni ukumbusho kutoka kwa Mola wenu kwa kupitia binadamu mwenzenu? Maana watu hushangaa hasa wanapokuwa na nguvu, wana maisha mazuri, wana pesa, viongozi wanasema kama Mungu ana haja ya kuleta mwongozo wake, si angeuleta kwa kupitia hawa viongozi? Akamchague mtu kutoka nje ya safu ya uongozi ampe ujumbe wake. Kwa hiyo wenye mamlaka huwa hawakubali mara nyingi. Wakashangaa kwamba mtu wa kawaida tu anadai yeye ni mjumbe wa Mungu, kapewa ujumbe. Sasa mtume wao akawauliza, awaajibtum an jaakum dhikrun min rabbikum, hivi nyinyi mmeona ajabu kujiwa na ukumbusho kutoka kwa Mola wenu, ala rajulin minkum, kwa kupitia binadamu miongoni mwenu, liundhirakum, ili awaonye, walitattaku, ametumwa huyu mjumbe kwenu ili mpate kufata utaratibu, musalimike na adhabu ya Allah, walaallakum turhamun, na mkimsikiliza mjumbe aliyetumwa kwenu mtapata kurehemewa. Fakadhabuhu, juhudi kubwa alifanya Nabii Nuh na muda mrefu alitumia kufikisha ujumbe wa Mola wake, lakini watu wake walimkadhibisha. Na baada ya kumkadhibisha, matokeo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala akaona amnusuru mjumbe wake na wale walioamini. Kwa hiyo akasema, fa anjainahu walladhina maahu fil fulki, tulimuokoa Nuhu na wale walioamini pamoja naye kwa kutumia chombo cha kuelea kwenye maji, jahazi. Wa aghraqna alladhina kadhabu biayatina, na tukawazamisha maji wale wote waliokadhibisha aya zetu. Innahum kanu qauman amin, hawa watu walikuwa ni watu waliojipofusha, wamejifanya vipofu, hawakuona miujiza yote iliyotendeka na hakuzingatia mawaidha yote waliopewa, wala hawakuona umuhimu wa kumtambua Mola Muumba, wakaabudia visivyofaa kuabudiwa ambavyo havikuumba chochote wala havimiliki madhara wala manufaa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, mazingira yalipolazimisha watu hawa waadhibiwe, akawaadhibu kwa kuwazamisha maji. Walizamishwa kwa maana mvua ilikuwa ni kubwa, juu maji yananyesha, na kwenye ardhi yakafunguliwa maji yaliyoko katika chini ya ardhi, yakawa yanakutana maji yanayozuka kutoka chini na yale yanayomwagika kutoka juu. Ni ishara ya kwamba hakukuwa na mahala popote katika ardhi hii panapoweza kuhimili maisha kwa kiumbe yoyote. Wote walizamishwa maji. Waliosalimika ni wale waliokuwemo kwenye chombo ambacho kinaelea juu ya maji. Tunaenda katika mapumziko, baadaye tutakuja kutoa kwa muhtasari dondoo muhimu tunazojifunza kwenye kisa hiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumerudi tena wapenzi watazamaji. Kisa tumekiona kama kilivyosimuliwa kwa ufupi kwenye aya chache, lakini kimezungumzwa kwenye sura nyingine kwa urefu zaidi kuliko hapa. Katika mengi tunayojifunza hapa ni tabia ya ustahamilivu, uvumilivu kwa mtu aliyekabidhiwa jukumu la uongozi. Huyu ni mtume wa Allah, kakabiliana na upinzani mkali katika kufikisha ujumbe aliotumwa. Lugha kali kali kasemeshwa, lakini yeye hakukasirika wala hakujibu ufedhuli. Kama alivyoambiwa, sisi tunakuona we mpotovu tu. Hakukurupuka akatukanana nao kwa kukataa ule upotovu. Kaukataa upotovu kwa lugha nzuri, kwa kusema ya qaumi laisa bi dalalatun. Wao wamemwambia inna lanaraka fi dalali mubin, akasema ya qaumi laisa bi dalalatun, enyi watu wangu mimi sina upotovu, nina uhakika na ninachosema, nina uthibitisho kwa dalili na hoja.
Kwa hiyo kazungumza na kaenda nao kwa upole, pamoja kwamba walikuwa wanamfanyia maudhi mengi. Hii kila mtu aliyekuwa na dhamana ya kuwaongoza watu anatakiwa ajifunze uvumilivu, upole. Wewe stick kwenye hoja, eleza kwa kufata taratibu, na yale ambayo yatakuwa ni maudhi kwako wewe mwenyewe binafsi unatakiwa uwe na uvumilivu nao. Utaenda vizuri na utakamilisha majukumu yako kwa usalama. Tunaishia hapa kwa leo, tutaonana kwenye kipindi kingine insha Allahu taala.